Kwa ajili ya tukio hili kubwa kwa halmashauri yetu ya Bagamoyo kuweza kuzindua mnada wetu huu wa Zinga. Mnada wa Zinga ulianza tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Awali mnada huu ulipangwa kufanyika mara moja, ambapo ilikuwa ni siku ya Alhamisi tu. Kutokana na mwamko na kiu kubwa ya wadau wakiwemo walaji wa nyama, wachoma nyama, wauzaji wa mifugo yani wafugaji, pamoja na wajasiriamali wengine, waliomba iongezwe siku ya pili katika wiki. Hivyo mnada katika eneo hili sasa unafanyika mara mbili kwa wiki, yaani siku ya Alhamisi pamoja na Jumamosi. Lakini kwa hali hii tuliyoiona leo siku ya uzinduzi, tutakaa chini na kuangalia kama ipo haja ya kuongeza siku nyingine, kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa sana wa wakaazi wa Zinga, wakaazi wa Bagamoyo na jiji la kimataifa la biashara la Dar es Salaam. Mbali na mnada huu, halmashauri pia imejipanga kufanya mambo mbalimbali katika mnada huu. Kama mnavyoona, mnada huu ndio kwanza umeanza na leo ni uzinduzi, ambapo kama msoma risala alivyosema ni kwamba miundombinu ambayo imewekwa ni ujenzi wa choo kile cha kisasa, pamoja na kisima cha maji, uwepo wa maji, pamoja na kuweka umeme eneo hili. Lakini mkakati wa halmashauri ni kuendelea kuliboresha eneo hili na kuweza kuwa la kisasa kabisa kwa siku za usoni, ambapo kutakuwa na maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya wachoma nyama kama ambavyo wote tumeshuhudia ambao tumefika eneo hili. Lakini pili, kutakuwa na maeneo kwa ajili ya vinywaji mbalimbali, yani bar pamoja na groceries. Pamoja na hivyo, leo mmeona vinywaji mbalimbali vikiuzwa, lakini si sehemu rasmi. Lakini tatu, tutakuwa na maeneo kwa ajili ya kuegesha magari. Hili eneo ambalo mnaliona kidogo mvua ilionyesha jana kuna maji, hili eneo ni litatengenezwa kwa ajili ya upakiji wa magari na malori mbalimbali. Kwa hiyo litatengenezwa vizuri, na kipindi kingine mtakapokuja hamtaona tena maji yakiwa yametuama eneo hilo. Lakini kutakuwa na maeneo kwa ajili ya michezo ya watoto. Tunategemea kufunga michezo mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo kutoka jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, na hata kutoka Tanzania kwa ujumla. Lakini pia kutakuwa na maeneo ya kutengeneza magari. Tutakuwa na gereji mbalimbali za kisasa kwa ajili ya utengenezaji wa magari katika eneo hili la mnada wa Zinga. Lakini kutakuwa na maeneo kwa ajili ya mamalishe, lakini pia hatujawasahau babalishe. Lakini kama mnavyoingia pale chini mwanzoni, wanasema mtu ni afya, mtu anahitaji kula matunda. Kwa hiyo tutakuwa na maeneo kwa ajili ya soko la bidhaa zingine kama matunda pamoja na korosho. Wale mama zetu ambao wanauza korosho pembeni ya barabara, tunategemea kuwajengea banda kubwa kwa ajili ya uuzaji wa korosho eneo hili. Lakini kutakuwa na maeneo kwa ajili ya mnada pamoja na machinjio. Hatutegemei kuchinja sehemu nyingine na kusafirisha nyama, bali tutakuwa na machinjio ya kisasa eneo hili ambapo tutachinja hapa na nyama zitachomwa hapa, kila mtu akishuhudia. Lakini tutakuwa maeneo kwa ajili ya nyumba za kulala wageni. Hawa watakao kuwa na parking za magari watapata sehemu za kulala kwa ajili ya kujipumzisha. Lakini pia huduma ya maji, umeme na choo vyote viko tayari. Yamepangwa na halmashauri ya wilaya Bagamoyo kuhakikisha kwamba yatatekelezwa na kuhakikisha kwamba mnada huu unafanikiwa kwa kiwango ambacho unaweza kuwa mnada bora kwa hapa Pwani na pengine tunategemea kwa Tanzania kwa siku za usoni. Wafugaji, nichukue nafasi hii kuwashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mbunge, viongozi wa chama na serikali pamoja na wananchi wote wa Zinga, wenye viti wa vitongoji na vijiji, ambao wote kwa pamoja tumeweza kuhudhuria hapa, na si kuhudhuria tu, kutoa maoni na michango mbalimbali ambayo imesaidia mnada wetu huu wa Zinga kufikia hapa tulipo. Tunaamini hiki ni chanzo cha mapato kinaenda kuinua halmashauri ya Bagamoyo na kufikia lengo lake la kukusanya zaidi ya bilioni 10 kwa siku za usoni.
Wafugaji wa aina hii, maana wafugaji wengine wamezoea kuwa nyuma, lakini hawa Wazinga wamekuwa mbele. Tuwashukuru sana.
Kwa ubunifu wako.
Na kwa usimamizi mzuri wa jambo letu hili. Ni Mungu akupe afya njema. Kwa niaba ya watu wa Zinga tunakupongeza sana Mheshimiwa Mkurugenzi kwa fikra zako sahihi kabisa na kwa ubunifu mzuri kabisa. Mungu atusamie kwa jambo letu hili lipate kwenda vizuri, salama na amani.
Imani yangu sisi waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya Bagamoyo tutaendelea kuunga mkono jitihada zako mkurugenzi mtendaji pamoja na wakuu wa idara na vitengo, ili Bagamoyo yetu iweze kupiga hatua, tuweze kupata mapato kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wetu. Bagamoyo ni kati ya halmashauri 8 zilizopo katika mkoa wa Pwani. Sisi waheshimiwa madiwani tunatamani halmashauri yetu ya Bagamoyo iwe namba 1 kwa kila jambo kwenye mkoa mzima wa Pwani.
Mzuri sana, lakini licha tu ya kuwa mzuri umeweza kujumuisha watu kutoka maeneo mbalimbali. Hao waliopo hapa leo si tu Wanazinga bali ni wana Bagamoyo na wanapwani na hata na mikoa ya jirani. Hongereni sana. Lakini kubwa zaidi ni wapongeze wenzetu wafugaji ambao nanyi mmeweza kuitika wito na kuweza kuwa